Hiyo program tumeanza na tayari NHIF ilikuwa na members milioni 8 peke yake tangu independence, wale wako na payslip, wale wako na biashara. Lakini kwa sababu ya campaign ya kupatia afya kwa watu wote wa Kenya, tumeanza Taifa Care na SHA, watu wanaendelea kujiandikisha. Tumefikisha sasa wananchi wamekaribia milioni 23 ambao wamejiandikisha, na bado tunasonga mbele, na bado tunasonga mbele na SHA so that every Kenya can have a medical card. Imekuwa na matatizo kidogo kidogo, tunajaribu kurekebisha matatizo ndiye ikuwe ni insurance mzuri ya kusaidia wananchi. Hawe ni mwananchi ako na kazi, awe ni mwananchi hana kazi, kwa sababu ugonjwa unaweza kupata mtu wowote. Na hii ndio naona watu wengine wanapinga kwa sababu wangetaka kuendelea kufanya biashara na afya ya wananchi. So the SHA program, Taifa Care, is in the interest of Kenya. And we have moved from 8 million Kenyans with medical cover to 23 million. Tunataka ifike 30 million, 40 million, 50 million, 55 million. Tuendelee tusiendelee jameni? Jambo la saba, mambo ya elimu. Unajua ya kwamba CBC imekuwa na maneno, tumejaribu kurekebisha ile curriculum na tunangojea wakati vijana watoto wetu wanaenda senior school January, we'll have a smooth transition. One of the reasons we have employed so many teachers is to make sure that the CBC program, which is now CBET, competence based education and training, we have enough teachers to teach our children when they go to school. We are making reforms in the university funding model to make sure every child gets access to quality relevant education. Mwisho kabisa niseme ya kwamba barabara zetu zilikuwa zimekwama kwa sababu uchumi ulikuwa mbaya, lakini kwa sababu sasa uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kuimarika kama vile nimewaambia, sasa tumepata pesa ya kuharakisha ile barabara ilikuwa imekwama. Na nimesikia hii barabara mheshimiwa ametaja hapa ni moja ya barabara ilikuwa imekwama, ama namna gani? Hiyo ya Muguga, Githima, Komu mpaka Kisii. Iko Kisii hapa? Iko Kisii hapa? Si kila jamii iko hapa Kenya. So iko Kisii village hapa. Wako nyumbani, hawako nyumbani? Si wako kwao nyumbani? Ndio tunaambia wale watu wakumbavu wanataka kusambaratisha Kenya na ukabila, wakome. Hii Kenya mahali mwananchi hapo ako, hapo ndio kwao. Angateguo. Neguo kana teguo. Si watu ya hapa mlimani, si wengine wako Lamu, si wengine wako Taveta, si wengine wako Hola na Garissa, si wengine wako hii pande ya Eldoret na Kisumu. So tukae kwa umoja. Hii nchi mahali mwananchi anafanya biashara ama ako na kazi ama amepata familia, hapo ndio kwao. Ama nyinyi mnataka maneno ya ukabila? Mnataka ukabila? Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba hiyo barabara nilikuwa imesimama kwa sababu ya pending bill. PS wa barabara ako hapa, anaitwa Engineer Mbugua, na oimete wa huko Kiambu. Mnamuona huyo Engineer Mbugua huyo? Huyo ndiye PS wa barabara. So Mbugua kuja. Barabara ijengwe isijengwe?